Makubaliano kati ya viongozi wetu wakuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa nchi ya Uganda, yaliyofanyika Chato, ambapo walielekeza categorically kwamba mambo ambayo bado yanajadiliwa yafikie mwisho, pending issues. Aidha, Mheshimiwa Waziri, taarifa hiyo inabainisha vile vile mambo ambayo yanatakiwa kuwianishwa baina ya kwetu sisi Tanzania na Uganda, yani harmonization issues ambazo zimebainishwa vile vile kwenye taarifa hiyo. Mheshimiwa Waziri, timu ya majadiliano imefanya uchambuzi wa
Wa kamati yako, ndugu katibu wa kamati ya majadiliano iliyokuwa ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Nafahamu kuna idadi ya wataalamu wengi ambao tuko nao hapa leo kwa ajili ya kuwasilisha taarifa. Kwanza kuwakaribisheni wataalamu katika ukumbi huu leo, lakini pia nitambue uwepo wa wataalamu kutoka TPDC na kutoka katika wizara yetu na taasisi mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa niaba ya serikali kupitia wizara yetu, napenda kwanza nichukue nafasi hii kubwa na adhimu na muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kufikia hii siku ya leo timu yetu ambayo ilipewa mamlaka na majukumu mazito na serikali kufanya majadiliano ya kitaalamu ya uendeshaji na usimamizi wa mradi huu kwamba yamekamilika na taarifa kuwasilishwa leo mbele yenu. Kwa namshukuru sana Mungu kwa jambo hilo. Lakini pia nawashukuru sana pia kamati kwa kuwasilisha taarifa hii mbele ya waandishi wa habari na Watanzania wakiwa wanaona. Jambo la pili, nishukuru sana serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na nyie mnatambua kwamba wiki iliyopita alihudhuria utiwaji saini wa mikataba kama hii nchini Uganda na baadhi ya wataalamu tulifuatana naye. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo wake, kwa maelekezo yake, lakini pia kwa udhubutu wa kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa wakati. Na leo kuwasilisha taarifa hii pamoja na maelekezo ambayo yametajwa na Katibu Mkuu na katibu pia wa kamati ya majadiliano. Hii ni kwa sababu ya msukumo mkubwa sana ya viongozi waandamizi wa nchi yetu. Kwa niaba yetu sote tuwashukuru na kuwapongeza sana Waheshimiwa Marais Yoweri Museveni na Mama Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya nchi hizi mbili. Tuwapigie makofi waheshimiwa marais. Sasa leo sio siku ya kuzungumza mengi, ilikuwa ni siku ya kupokea tu taarifa. Na mimi niseme nimepokea taarifa ya kukamilisha majadiliano ambayo yamedumu takriban miaka miwili na nusu ama mitatu kama sikosei, toka timu hii iundwe. Unaweza ukaona ilikuwa ni kazi ngumu kiasi gani. Na watu wanaweza kaona ni makaratasi machache, lakini mambo yaliyoko humu ni mengi zaidi kuliko rundo la makaratasi yaliyoko hapa. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, nafahamu, ingawa sijalisoma kwa kina, lakini pia kazi hii inaendana na majukumu ambayo yanafuata baada ya kuwasilishwa leo. Kwa hiyo nikiri nimepokea taarifa hii, ndugu katibu wa kamati ya majadiliano, mfikishie taarifa na salamu Mheshimiwa mwenyekiti wako, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwamba kwa upande wa serikali tumeipokea na tuko tayari kwenda kuifanyia kazi kuanzia sasa. Hiyo ni taarifa ambayo ningependa kukupa. Lakini jambo la pili, nieleze kidogo tu kuhusiana na mradi huu, ingawa Mheshimiwa Katibu Mkuu na mwenyekiti au kwa niaba ya mwenyekiti katibu ameeleza. Mradi huu ni wa ushirika wa nchi mbili kati ya Uganda na Tanzania. Kama mnavyokumbuka, mkataba ulisainiwa tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2017 kati ya Rais wa awamu ya tano na Rais Museveni, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameuchukua kwa nguvu zote ili mradi utekelezeke kama ulivyopangwa. Kwa hii ni dhamira ya serikali ambayo imepanga kukamilisha mradi huu kama ilivyopangwa. Lakini baadaye maelekezo kadhaa yametolewa na ufuatiliaji umeendelea na majadiliano yamefanyika, lakini sambamba na majadiliano zipo kazi nyingine zimekuwa zikiendelea huku majadiliano yakiendelea kufanyika. Sasa kukamilika kwa majadiliano haya, ambayo ndio jambo kubwa ningependa kulisemea hapa leo, kunafungua ukurasa mpya. Kunafungua ukurasa mpya wa kuacha maneno, wa kuacha kujadiliana, wa kuacha kutafakari, badala yake kwenda kufanya kazi site. Na ndani hapo mngepiga makofi kwa sasa utekelezaji wa mradi umeanza. Utekelezaji wa mradi unaanzia hapa.
Kwamba kazi za karatasi zimekamilika, kazi inayofuata kwenda site, kwenda kuanza kufanya kazi. Kama nilivyosema, nawapongeza sana timu ilivyofanya kazi hii. Kujadiliana si jambo dogo, kujadiliana si jambo la kupuuza wala kubeza. Na wakati mwingine majadiliano yanaweza kuchukua hata miaka 5. Wakati mwingine mnajadiliana msiafikiane, wakati mwingine mnaafikiana kutokuafikiana. Hiyo ndio kazi ya majadiliano.